Karibu sana mtazamaji wa Zone Media, natumaini umeamka salama kabisa na ubuheri wa afya kabisa. Kwa upande wangu mimi niko salama kabisa. Jina langu naitwa Victor Moshi. Taarifa ambayo tumeamka nayo hapa asubuhi ni kwamba Wahouthi kutoka nchini Yemen wazidi kuwashikilia wafanyakazi wa Umoja wa Mataifa, lakini mjumbe wa Umoja wa Mataifa huko nchini Yemen, Grundberg, amepaza sauti ya kulaani hatua hiyo mpaka hivi leo. Taarifa inasema kwamba wafanyakazi wa Umoja wa Mataifa UN waliokamatwa na Wahouthi nchini Yemen bado hawajaachiwa huru, jambo linalozua hofu kubwa juu ya mustakabali wa shughuli za kibinadamu katika taifa hilo lililokumbwa na vita. Kwa mujibu wa Wahouthi, wafanyakazi hao wanashikiliwa kwa madai ya kufanya shughuli za kijasusi chini ya kivuli cha misaada ya kibinadamu. Wahouthi wameeleza kuwa baadhi ya mashirika ya misaada yanatumiwa na mitandao ya kijasusi ya Magharibi na hivyo wameamua kuendelea kuwazuia hadi pale watakapokuwa na hakika ya usalama wa taifa. Hata hivyo, Umoja wa Mataifa na mashirika ya kimataifa yamekanusha vikali tuhuma hizo, yakisisitiza kwamba wafanyakazi hao ni wahudumu wa misaada wanaotekeleza majukumu yao ya kuokoa maisha. Mjumbe maalum wa Umoja wa Mataifa kwa Yemen, Hans Grundberg, alitoa tamko kali mwanzoni mwa wiki hii akieleza kwamba hatua za Wahouthi si tu kinyume cha sheria za kimataifa bali pia ni zinahatarisha moja kwa moja ustawi wa mamilioni ya raia wa Yemen wanaotegemea msaada wa kibinadamu. Katika taarifa yake, Grundberg alisema wazi kwamba, na nukuu, kuwakamata wafanyakazi wa kibinadamu na kuvamia ofisi za Umoja wa Mataifa ni ongezeko hatari la mzozo. Hatua hizi zinadhoofisha operesheni za kibinadamu, zinapunguza nafasi ya ulinzi wa wahitaji na zinakiuka kanuni za msingi wa kisheria za kimataifa. Natoa wito wa kuachiliwa mara moja bila masharti kwa wafanyakazi wote wa Umoja wa Mataifa na mashirika yasiyo ya kiserikali. Ni wajibu wa pande zote kulinda nafasi ya kibinadamu, hasa wakati ambapo Yemen inakabiliwa na mgogoro unaozidi kuwa mbaya. Mwisho wa kunukuu. Licha ya kauli hiyo, Wahouthi walijibu kwa kuanzisha mashambulizi makali ya maneno dhidi ya Grundberg kupitia televisheni na taarifa rasmi, wakimtuhumu kwa upendeleo na ushirikiano wa kisiasa. Viongozi wa kikundi hicho wanasema kwamba mjumbe huyo amepuuza kile walichokiita mashambulizi ya Israel dhidi ya Yemen, yakiwemo mashambulizi ya anga yaliyomuua kiongozi wao mwandamizi Ahmed Al-Rahawi. Kwa mtazamo wa Wahouthi, ukimya wa Umoja wa Mataifa kuhusu mashambulizi ya Israel unadhihirisha viwango viwili katika diplomasia ya kimataifa, jambo linalowafanya waamini kwamba Grundberg anatumia nafasi yake kufunika kile wanachokiita mitandao ya kijasusi ya Magharibi. Hata hivyo, wadau wa misaada ya kimataifa wameonya kuwa kuendelea kushikiliwa kwa wafanyakazi wa Umoja wa Mataifa na mashirika ya NGOs kutazidisha hali ya kibinadamu ambayo tayari ni mbaya zaidi duniani. Mamilioni ya Wayemen wanakabiliwa na njaa, upungufu wa dawa na huduma duni za afya, huku vita vikizidi kusababisha mateso makubwa mpaka hivi sasa, ambapo Wahouthi wameingia vitani na taifa la Israel, ambapo wamekuwa wakifanya mashambulizi mara kwa mara na Israel imekuwa ikijibu mashambulizi hayo pia mara kwa mara. Mtazamaji, hii ni taarifa ambayo kwa sasa hivi imeweza kuibua hisia kali kwa Wahouthi kutoka pale nchini Yemen kufuatia huyu mjumbe wa Umoja wa Mataifa nchini Yemen ambaye ni Hans Grundberg ameweza kutoa tamko kali na kuwalaani Wahouthi mwanzoni mwa wiki hii kwamba wanaivunja sheria za kimataifa na wanakwenda kinyume kabisa na sheria hizo kufuatia hadi hivi leo kuwashikilia wafanyakazi wa Umoja wa Mataifa. Mwezi kama mmoja uliopita hivi, Wahouthi waliweza kuvamia ofisi za Umoja wa Mataifa na kuweza kuwateka baadhi ya wafanyakazi wa Umoja wa Mataifa wakisema kwamba wanajihusisha na masuala ya kijasusi katika taifa la Yemen, na sio tu kwa ajili ya kuweza kusaidia, bali wanajificha kwenye kificho cha masuala ya Umoja wa Mataifa na kusaidia kupitia mashirika hayo. Sasa basi ikaweza kuibua tafaruki kubwa sana. Katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres aliweza kutoa kauli mapema kabisa kwamba wafanyakazi hao wanatakiwa waweze kurudishwa waendelee na majukumu yao, lakini vile vile alisema kwamba Wahouthi wanahatarisha usalama wa wafanyakazi wa Umoja wa Mataifa katika taifa la Yemen. Mpaka kikatokea vuguvugu kwamba Umoja wa Mataifa ukijiondoa Yemen kunaweza kusababisha hatari kubwa zaidi ya kibinadamu kuendelea katika taifa la Yemen ambalo limekumbwa na vita vya wenyewe kwa wenyewe kwa muda mrefu sana, lakini kwa hivi sasa bado kumekuwa kuna mzozo na msuguano mkubwa baina ya taifa la Israel. Hofu ambayo inazungumzwa hapa ni kwamba Itakuwaje endapo vita hivi kati ya Wahouthi pamoja na Israel vitazidi kurindima katika nyakati zijazo? Kwa sababu mashambulizi ambayo wanayafanya katika taifa la Israel yanaweza yakapelekea Israel kuendeleza operesheni zake kubwa katika taifa la Yemen. Licha ya Israel pia nayo imekuwa ikikumbana na kadhia kubwa sana ya mashambulizi kutoka kwa Wahouthi hapo nchini Yemen. Sasa taarifa hii imeweza kuibua hisia kubwa sana. Wahouthi wako upande wao wanajitetea wakisema kwamba wao wanahakikisha usalama uweze kupatikana katika taifa lao. Wanaamini kwamba hao wafanyakazi wa Umoja wa Mataifa wamekuwa wakijihusisha na ujasusi dhidi ya ushirika na nchi za kimagharibi. Hapa sina shaka Wahouthi walikuwa wakimaanisha taifa la Israel ambalo mara kadhaa limekuwa na mgongano mkubwa na Wahouthi hawa wa Yemen. Sasa basi, yawezekana taarifa hizi za Wahouthi zikakushtua kidogo tofauti na hapo awali. Yawezekana labda wamefanya upelelezi wa kina na mahojiano ya kina dhidi ya hao wafanyakazi ambao waliweza kushikiliwa mpaka hivi sasa, na inawezekana wapo chini ya ulinzi mkali wakifanyiwa mahojiano dhidi ya shughuli zao zote za kiutendaji katika taifa la Yemen walizokuwa wakizifanya na wanazoendelea kuzifanya. Kuna baadhi ya wafanyakazi ambao waliweza kuchukuliwa baada ya Wahouthi kuweza kuvamia kwa nguvu na kuweza kuchukua baadhi ya wafanyakazi wa Umoja wa Mataifa katika ofisi zao pale Sanaa nchini Yemen. Ni kweli taarifa ile iliweza kuibua shuruba nzito, ikaibua hofu kubwa, ikaibua sitofahamu, ikaleta kiwewe kikubwa kwa Umoja wa Mataifa. Katibu Mkuu Antonio Guterres hakuwa na la kufanya kwa wakati huo zaidi tu ya kuweza kutoa tamko kwamba Wahouthi waweze kurudisha mara moja wafanyakazi hao na kulaani vikali kitu ambacho kiliweza kufanywa na Wahouthi wa Yemen. Kufuatia jambo hili, mjumbe huyu ambaye ameweza kuzungumza Grundberg anapeleka ujumbe moja kwa moja kwa Wahouthi kwamba kile ambacho amekifanya kinaweza kuleta pia madhara makubwa ya kuzorotesha hali za kibinadamu katika ukanda huo wa taifa lao la Yemen ambalo limekumbwa na vita kwa muda mrefu sana, huku kukiwa kuna mgongano mkubwa sana kwenye masuala ya mgogoro wa kivita baina ya Wahouthi pamoja na Israel. Dunia ina hofu ya kuweza kushuhudia mapigano makubwa zaidi katika nyakati za hapo baadaye, huku makombora kila siku yakiwa activated, makombora ya hatari ambayo yanaweza kupelekea maisha ya raia wa Yemen, maisha ya raia wa Israel wakaingia kwenye shuruba nzito sana. Mtazamaji, taarifa hii ni ya mwanzoni mwa wiki kabisa, ikiwa leo hii ni siku ya Alhamis, basi salia nasi kila siku hapa hapa, utaweza kuhabarika zaidi kwa kusubscribe channel yetu, lakini kulike video zetu, kucomment pamoja na kushare. Uko nami Victor Moshi, mtangazaji wako wa wakati wote katika Zone Media. Nikushukuru sana sana mtazamaji kwa kuendelea kutuchagua na kutuamini kama chombo bora kabisa cha habari